Hera. Hebu tuambie leo tukio hili lilivyo katika utaratibu wenu ambao mmeupanga hapa kama kamati ya uchaguzi.
Tukio ndio kama mnavyoliona, tuko hapa tunahakiki wajumbe wa mkutano mkuu. Baada ya hapo wataingia ndani then taratibu za uchaguzi zitaanza. Yeah.
Ilikuwa ni saa 2 kamili, lakini hadi sasa bado taratibu gani zinaendelea sasa?
Of course tutatakiwa kuanza saa 2, lakini kutokana na logistics zilivyo tumechelewa kuanza, lakini bado tunahakiki kupitia mfumo ule wa mfumo mpya wa kielektroniki.
Mpaka sasa ni matawi mangapi ambayo yamefika kwa ajili ya kufanya uchaguzi huu?
Mimi siwezi kujua amefika mangapi, tutapomaliza uhakiki ndio tutajua amekuja matawi mangapi. Kwa hiyo sasa hivi watu wamepanga foleni hapo wanahakiki. Mwisho ukimaliza tutajua watu wangapi wamefika.
Na ratiba kamili inakuwaje? Je, unaanza mkutano wa aina gani? Kwamba ni moja kwa moja kwenye uchaguzi au kuna kitu gani kitatangulia mpaka kuja kumaliza?
Leo ajenda zilizowekwa ni tukishafungua mkutano tunakwenda kwenye uchaguzi. Alafu tukifunga basi ndio ratiba iliyopangwa.
Unawaambia nini wanayanga ambao wanatazama au wanafuatilia uchaguzi huu kupitia mitandao ya kijamii?
Wanayanga leo watulie na wafuatilie uchaguzi, watapata viongozi wao wapya leo wa kuwaongoza kwa miaka 4.
Vipi kwa wale ambao wako hapa kwa ajili ya kuchagua viongozi wa kuwakilisha tawi lao na kufikia zile ajenda ambazo tumekuwa unawaambia nini?
Nao washiriki uchaguzi, wafuatilie uchaguzi, washiriki mpaka mwisho. Yeah.
Lakini tumeshafunga zoezi karibu la kampeni. Lilikuwa ni mchakato wa aina gani na kumekuwa na matukio ya aina gani ambayo taarifa ambazo mnazo kama kamati?
Mimi kwangu naona mchakato umekwenda vizuri, kasoro ndogo ndogo haziwezi kukosa, lakini so far ukiniambia nipime naona 90% zoezi limekwenda vizuri.
Kuna mgombea yote amepoteza sifa mpaka sasa labda kutokana na hizo faulo?
Hapana, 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 hamna mgombea amepoteza sifa.
Asante.
Ukiwa kama mwenyekiti, unajisikiaje kuwa mmoja wa viongozi ambao wanakwenda kuipeleka Young Africans katika nchi ya ahadi, wenyewe wanasema, katika jambo kubwa hili la kihistoria katika mpira wa Tanzania?
Asante. Ni heshima nimepewa na kwa hiyo najisikia vizuri. Nimefurahi pia.